Habari, karibu katika mwendelezo wa video. Hapa nimekuja na video fupi ambayo nitaelekeza jinsi ya kuweka effect kwenye text. Kwa tutaanza kama kawaida nilivyoelekeza, new hapa hivi tutaweka 1280 ili tuweze kuitumia katika sehemu yoyote, Instagram au kwenye social network yoyote. Kwa utabinya okay. Baada hapo tunaweza tukaweka layer 0 au unaweza ukaacha hivyo hivyo. Baada ya kutengeneza faili, tunaweza tukazoom, zoom fit to screen ili ionekane vizuri. Baada ya hapo tutatengeneza new group. Ili group maybe tulite text kama hivyo. Baada ya hapo ukishatengeneza group unaweza ukatengeneza new layer ndani ya hilo group ambalo umetengeneza. Kwa hiyo tutatengeneza new layer. Kwenye hii layer mpya ndo tutaweka nini? Tutaweka text. Sasa hapa maybe labda tunataka tuandike text kama maybe dealing with text. Baada ya hapo uta click hii hapa, uta expand. Baada ya hapo unaweza ukabadilisha font. Font unabadilishia hapa hivi. Unakuja una select kwanza text typing tool. Ukisha select una highlight nali yako, control A kuweza ku highlight. Baada hapo unaweza ukabadilisha font hapa hivi. Kwa hiyo unaweza uka double click hapa. Baada ya ku double click unaweza kutumia arrow down key. Unaweza ukabadilisha kama hivyo, ila tunaweza tukatumia font kwa sababu haina tatizo. Kwa hiyo uta click okay, ila ukitaka kubadilisha font unatumia procedure kama hizo. Baada ya hapo utakuja kwenye nini? Kwenye sehemu imeandikwa nini? Layer style. Hapa kwenye layer style ndio unaweza ukafanyia style text yako. Kwa hiyo ukiklik hapa hivi inakuletea hizi option. Kwa hiyo utachagua mwenyewe unataka kufanya nini. Unaweza ukaweka bevel na emboss, unaweza ukafanya stroke, unaweza ukaweka inner shadow, unaweza ukaweka inner glow, satin, color overlay na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuanze na moja baada ya nyingine. Ila ukisha click moja, hizi zote unazikuta ndani yake. Kwa hiyo labda tuweke na drop shadow, ila tupende kuweka kwanza nini? Color overlay. Tubadilishe kwanza color. Color hapo inakuja nyekundu. Nyekundu sio nzuri sana. Ngoja tuweke rangi ambayo inaonekana vizuri. Yeah, hiyo hapo yellow kama orange fulani hivi. Okay, baada hapo utafanya labda hizo tunaweza kuzitumia, unaweza uka drop shadow. Drop shadow inakuja shadow kama hiyo. Pia unaweza ukafanya customization kwenye shadow yako. Unaona unaweza ukaongeza size ya shadow. Ukiongeza inaongezeka kama hivyo. Pia unaweza ukaongeza distance kwamba kivuli chako kielekee wapi? Kielekee chini. Ukiongeza ndo unazidi kukipeleka chini zaidi. Kwa hiyo ili usiweze kuharibu unaweza ukaweka kama kwenye 5 hivi na kadhalika. Pia unaweza uka spread kwamba kivuli chako kienee kwa kiasi gani, unaweza ukatumia kama hiyo. Baada ya hapo unaweza ukaweka effect nyingine kwenye bevel and emboss huku hivi unaweza ukaweka contour. Contour inakuwa kama vile matuta fulani hivi. Kwa hiyo unaweza ukaweka kama hivi, yani inakuwa kama imechongwa. Unaweza ukaweka contour, unaweza ukaweka texture. Inategemea unatumia Photoshop version ipi. Pia unaweza ukaweka inner shadow. Inner shadow kwamba kivuli cha ndani, na chenyewe pia unaweza ukaweka size kwamba kwa ndani iweje. Kwa hiyo unaweza ukaweka kama hivyo. Pia unaweza ukaweka chalk. Chalk yani kwamba kama unaifubaza fulani hivi, kitu kama hicho. Pia unaweza ukaweka distance ya inner shadow. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kuweka text. Kwa hiyo dealing with text unaweza ukaishia hapo. Pia labda unaweza ukataka uweke text nyingine, hiyo unaiweka hapo. Unatengeneza new layer. Baada ya kutengeneza new layer unabinya T. T ni shortcut, kwa hiyo unaweza ukabinya T ili kuokoa muda, inakuletea typing tool. Baada ya hapo unaweza Binya okay. Hapa hapo ndo mwisho. Kama bado huja subscribe, subscribe kwenye channel yangu ili kuweza kupata video zaidi na uweze kujifunza zaidi. Mwisho wa siku uwe na wewe mtabe kwenye Photoshop. Asante na tukutane katika video inayofuata.